TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.
Naam, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, uhali gani? Bila shaka ni mzima wa afya njema. Mimi naitwa Deborah Senyagwa na leo hii Swahili Gospel TV tumepata bahati ya kualikwa hapa Ubungo jijini Dar es Salaam, maeneo ya External, katika kanisa la Goshen Ministry International, ambapo tutakwenda kuzungumza na mchungaji kiongozi Bishop Emmanuel Mbagwile, na tutakwenda kuzungumza naye mambo mbalimbali kuhusiana na huduma na mambo ambayo pengine wewe unayafahamu kuhusiana na huduma na mengine pengine huyafahamu. Yale ambayo unayafahamu basi tutakwenda kukujaza maarifa zaidi. Ungana nami Deborah Senyagwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa exclusive interview yetu. Na mtazamaji wa Swahili Gospel TV, kama nilivyokuambia hapo awali, tuko hapa katika kanisa la Goshen Ministry. Mimi naitwa Deborah Senyagwa kama nilivyokuambia hapo awali. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Majina yako?
Jina langu naitwa Askofu Emmanuel Gayo Mbagwile. Yeah.
Kwa nini uliamua kanisa lako kuliita jina la Goshen? Imetoka wapi?
Inatokana na Biblia. Goshen ni tunasema ni mji katika mji. Ulikuwa ni mji wa makimbilio pale ambapo Yakobo au Waisraeli pamoja na familia Yakobo pamoja na familia yake walipokimbia kwenye nchi ile ya Kanaani ilipokuwa na njaa, na wakaenda Misri. Walipofika Misri walimkuta Yusufu kama waziri mkuu, na Yusufu akaweza kumwomba mfalme wa Misri Farao ili ndugu zake waweze kukaa Gosheni. Kwa Gosheni ni kama ni mji wa makimbilio, na tunaweza kusema ni nchi ndani ya nchi. Kwa hiyo tuliita hivyo kwa sababu ni sehemu ya makimbilio.
Kwa watu wakimbilie hapa, yani maana.
Yeah, maana yake ni kwamba watu wanapokutana na shida, changamoto za kimaisha katika ndoa, kuna nguvu za giza, nguvu za kichawi zinawatesa au ni mizimu, basi kuna mahali pa kukimbilia. Yeah.
Na watu mfano wakija hapa, kama unavyosema, wenye nguvu za giza, mapepo na vitu kama hivyo, wanafunguka.
Sana sana sana. Tunasimama katika lile andiko la Luka sura ya 4 mstari wa 18 ya Yesu alifungwa chuo cha Nabii Isaya. Akasema, Roho wa Bwana juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona, kuachia waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kwa hiyo tunashika ile kwamba alikuja ili kuwafungua wafungwa katika vifungo vyao. Ndio tunafanya huduma ya kufunguliwa, na kila wanapokuja watu wanapata kufunguliwa. Yeah.
Lakini huduma sasa kwa ujumla wake ikoje, ama unaizungumziaje kwa hapa kwenye kanisa lako?
Huduma ni njema. Unajua kitu chochote kile unachokifanya lazima ukipende. Na mimi napenda kufanya huduma kwa sababu ndicho nilichoitiwa. Mungu amenitia kufanya huduma. Kwa hiyo ninaipenda, na kwa sababu naipenda, hata wale watu ambao wanakuja kwa ajili ya huduma nao vile vile wanafaidika, kwa sababu Mungu anaachia vipawa kwa kila mtumishi. Kuna neema ambayo Mungu ameachilia kwake. Kuna vipawa ambavyo Mungu ameviachilia, na mimi naijua neema ambayo Mungu ameiachia kwangu. Kwa hiyo kupitia hiyo basi tunawasaidia watu wa Mungu.
Na changamoto ipoje kwenye huduma, kwa sababu tumeona makanisa yamekuwa ni mengi sasa hivi. Na yani yamekuwa kama kuna ushindani, japo huduma sidhani kama ina ushindani, lakini kama kumekuwa kuna ushindani, changamoto ipo.
Changamoto zipo. Unajua mahali ambapo kuna uamsho, ushindani lazima uwepo. Na kama tunavyojua kwamba Watanzania wanazidi kuongezeka siku baada ya siku. Na si tu hivyo, lakini nguvu za giza pia zipo. Warevi wapo, dhambi zipo. Sasa kadri huduma zinavyoongezeka, maana yake zinaenda kukutana na mahitaji ya watu. Na mimi furaha yangu sana ni kwamba ufalme wa Mungu uweze kuhubiriwa, watu wengi wasikie habari za Kristo, waokolewe. Na kama baa zinaanzishwa kila kukicha katika mtaa, unakuta kuna baa 5, 6, baa 7. Sasa na sisi vile vile tunatamani sana kwamba kila mtaa, kila mahali kuwe na huduma ya kiroho kuweza kuwasaidia watu. Kwa hiyo ushindani upo, changamoto zipo, lakini ni kawaida kukabiliana na changamoto ambazo zinajitokeza siku baada ya siku katika huduma. Yeah.
Huwa najua wewe ni mtumishi wa Mungu, huwa unasikilizaga labda nyimbo za kidunia
Hapana.
kabisa?
Kabisa mimi huwa sisikilizaji.
Aha. Hivi
Kwa nini sisikilizi nyimbo za kidunia?
Chochote kile unachokisikia kinaingia ndani yako, na kinapoingia ndani yako kinaweka kitu kinachoitwa hobi, unaanza kukipenda, na ukishakipenda tayari unakuwa mtumwa. Sasa miziki ya kidunia ina mambo yake. Ina mambo yake. Kila mtunzi wa nyimbo anavyotunza kuna vitu ambavyo anatunga kupitia hicho. Maana kuna message anataka kuipeleka kwa jamii. Sasa ile message inaweza ikawa ni message ya ngono, ya kuhamasisha ngono, inaweza ikawa ya kuhamasisha vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo nikiruhusu vitu vya namna kuviingiza ndani yangu, tayari nitakuwa nimeshamkosea Mungu. Yeah.
Hivi karibuni umesema ufuatilii, lakini hivi karibuni kuna msanii wa nyimbo za hizi za kidunia ambaye alisema kwamba katika nyimbo hizi za kidunia kwamba kuna ushetani mkubwa sana. Yaani katika hizi nyimbo za kidunia. Lakini je, tukirudi sasa kwenye hizi nyimbo za injili, pengine unadhani ushetani huo upo?
Kwenye nyimbo za injili inategemea vile vile mtu mwenyewe anaimba pia, kwa sababu tunasema chanzo. Mtu yote anaposimama kuna chanzo. Inaweza ikawa chanzo ni Mungu, chanzo ikawa ni shetani, ikawa asili. Mwingine anaweza akawa anatumia kipawa cha Mungu, lakini mwingine anaweza akawa ameenda kushoto kwenda kutumia nguvu ambayo sio sahihi na akaimba bado. Kwa hiyo inategemea chanzo chake ni nini huyo mwimbaji. Je, chanzo chake ni Mungu au chanzo chake ni shetani? Anaweza kaimba nyimbo za gospel, anaweza kahubiri gospel, lakini je, chanzo chake cha nguvu au chanzo chake cha hiyo message inaitoa ni wapi? Ni muhimu sana kujua hilo, kwa sababu Biblia inazungumzia hata kwamba kutakuwa na manabii wa uongo. Ni manabii lakini wa uongo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima hao manabii wa uongo kuna chanzo chao cha hiyo message wanayokuja nayo. Na manabii wa kweli maana kuna chanzo chao cha huo ujumbe wanaokuja nao kwa jamii.
Sawa, lakini kwa upande wako unaamini kwamba pengine wapo ambao wanafanya hizo huduma kwa kupewa nguvu fulani mwimbaji?
Wanasema hivi kwenye original fake pia ipo. Mahali popote pale kwenye kitu ambacho ni halisia au halisi na fake pia kipo. Na ndio maana hata Yesu alizungumza juu ya hilo kwamba watatokea manabii wa uongo, na hata katika siku zake walikuwepo mitume wa uongo, walikuwepo manabii wa uongo, walikuwepo walimu wa uongo. Kwa hiyo hilo ni la kawaida kwamba mtu anaweza akawa ametokea katika eneo hilo akawa hayuko sahihi. Kwa hiyo najua kabisa kwamba kunaweza kukawepo watu wa namna hiyo. Biblia inasema kuna watu waliojiingiza kwa siri wakipeleza uhuru wetu. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaweza kujiingiza kwa siri ndani ya kanisa na kufanya mambo yao.
Sawa, tugusie jambo moja ambalo kwa sasa hivi ndio lina trend tuseme katika mitandao ya kijamii kuhusiana na waimbaji wa nyimbo za injili ambaye ni mtu na dada yake Beatrice Mwaipaja pamoja na Martha Mwaipaja, ambapo tumeona kwenye mitandao, kupitia mitandao pia alikuwa kwenye madhabahu fulani akawa anatoa changamoto mbalimbali, lakini hususan kuhusiana na dada yake kwamba kama anamuelezea kama ni mtu ambaye amefungwa kiroho na hivyo anashindwa kuhudumia familia, ni mama yake na nini. Sasa wewe kama mchungaji unadhani kwamba njia ambayo yule Beatrice ameitumia ni sahihi?
Nafikiri mimi kama mtumishi wa Mungu ninaona hiyo njia aliyotumia sio sahihi. Kwa nini sio sahihi? Kwa sababu kuna utaratibu wa kuonana na mtu. Jambo la kwanza, Beatrice na Martha ni ndugu, ni watu wa familia moja. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tunaweza tukayafikisha kwenye familia, tukayazungumza kifamilia. Na hiyo ndio hekima ambayo ilitakiwa cha kwanza kuifanyia kazi. Pale ambapo familia kwenye familia jambo la kwenye familia limeshindikana, basi tunao watumishi wa Mungu. Mimi nafikiri kabisa kwamba Martha kuna mahali anaposali na Beatrice kuna mahali anaposali, kuna wachungaji. Kwa hiyo ni vizuri wao kama wao wangeenda kwa watumishi wa Mungu na kuelezea mambo yao, alafu baada ya hapo wakaketishwa wote chini wakazungumza, kwa sababu kuingia kwenye chombo cha habari na kuzungumza habari za ndugu yako inaweza ikawa si afya sana kwa ajili ya familia. Je, huyo ndugu yako atajisikiaje baada ya hapo? Je, unatengeneza mahusiano mazuri au unaharibu mahusiano? Kwa hiyo kihekima ilikuwa sio sahihi kuweza kulizungumza ile kwenye madhabahu. Yeah.
Kuna watu mbalimbali wameibuka, wengine wakimshambulia Beatrice kusema kwamba pengine labda ni chuki alokupo nayo dhidi ya dadake kwa sababu amefanikiwa.
Hatuwezi kusema sana. Unajua kwenye Hizo chokochoko unaziona, inaweza ikawa kuna tatizo kubwa zaidi ya jinsi sisi tunavyofikiria. Inaweza ikawa ni hivyo, lakini sisi unajua wakati mwingine ukifanya ukiwa una gesi vitu bila kupata uhalisia inakuwa ni shida kidogo. Lakini wao wenyewe wanajua tatizo ni nini kati ya Beatrice na Martha. Wanafahamu kwamba kuna changamoto gani. Sisi wengine wote huku tunaweza tukazungumza, tukagusa pale, tukadonoa pale. Inaweza kuwa tukazungumza uongo, wakati mwingine tukawa tunaingia kwenye dhambi ambayo hata haituhusu kabisa. Kwa sababu wao wenyewe chanzo kinajua, wao wenyewe wanajua kwamba wamehitilafiana wapi, kuna tatizo gani katika familia, kuna tatizo gani kati ya Beatrice na Martha. Kwa hiyo ninafikiri sana kwamba sio vizuri kuzungumza sana sana kuhusiana na kuwashutumu, kumshutumu huyu, kumshutumu, lakini wao walitakiwa kukaa na kuweza kuyaweka sawa mambo yao.
Lakini kwa upande wake Martha ameonyesha kuwa kimya zaidi, ametoa tu wimbo wake nadhani ni jana, ameamua zake kukaa kimya. Sasa wewe kwa nafasi yako ungekuwa na kitu cha kumshauri Martha, ungemshauri nini?
Cha kwanza, ametumia hekima kubwa sana. Hiyo ni hekima kubwa sana. Kwa sababu mtu mwingine akizungumza, kwa mfano Biblia inasema katika kitabu kile cha Mithali sura 15 mstari wa kwanza hadi wa pili, jawabu la upole hugeuza hasira, neno liumizalo huchochea ghadhabu, na mtu mwenye hekima hutamka maarifa vizuri. Sasa Martha kama Martha ametumia hekima sana kuzungumza, kutokuzungumza, kunyamaza. Na nafikiri hata kuna wimbo wake mmoja alizungumza, nifundishe kunyamaza. Kwa hiyo bado ameendelea kumwomba Mungu kwamba amfundishe kunyamaza. Na yeye kama dada na Beatrice kama mdogo wake, kuna kitu anachomfundisha. Na vile vile jamii, kuna kitu ambacho Martha anaifundisha jamii, anatufundisha sisi hata watumishi, kwamba hata ni wazazi, hata ni ndugu, ni marafiki, kwamba anafundisha kitu kwamba kuna mambo mengine unatakiwa kunyamaza kimya. Jambo hili litapita, huu ni upepo, utapita. Kuna wakati ataweza tena kuzungumza. Wakati mwingine sio vizuri sana kuweza kujibu kitu, maana mtakuwa mnajibishana, huyu ataimba, na sasa wote ni waimbaji, na Beatrice naye ataenda, huyu atatunga wimbo na huyu atatunga. Sasa badala ya kuwa rohoni, sasa mnaanza kupambana kupitia nyimbo za kurushiana maneno kupitia nyimbo za Injili. Hiyo sio sahihi kabisa.
Lakini mchungaji, kwa tuhuma hizi ambazo zinaendelea, unadhani tasnia sasa hii ya utumishi ama ya huduma tuseme kwa ujumla wake, unadhani watu wataichukuliaje? Sababu samahani kwa kukatisha, kwa sababu inaonekana kwamba mtu ukiwa mwimbaji ama ukiwa mchungaji au ukiwa mtumishi kwa ujumla, yani unaonekana wewe ni kama tayari watu washakuweka kwenye fungu la kwamba wewe mtakatifu tayari. Yani watu wanaonaga wewe huwezi kukosea, wewe uko kamili. Unadhani sasa kwa huu mtikisiko, maana ni jambo ambalo limeleta mtikisiko, watu sasa watakuwa na mtazamo gani kuhusiana na hizi huduma?
Unajua kitu cha kwanza, kila mtu ana mtazamo wake, na huwezi ukabadilisha mitazamo ya watu, isipokuwa wewe unasimama katika kilicho cha haki na kilicho cha kweli. Na kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake, hatuwezi kuingilia mitazamo yao. Kwa sababu hata huyu ananisikiliza sasa hivi au ananisikia, atanikosoa tu, atasema mtumishi amefanya hivi na hivi. Huo ni mtazamo wake wewe, lakini mimi nazungumza yale ambayo naona kabisa kwamba yataweza kusaidia katika jamii. Na mitazamo iko ya namna nyingi, lakini hata kama mtu atasimama na kusema Yesu hayupo, Yesu bado anabaki kuwepo. Hata kama mtu anasema mimi simwamini Yesu, Yesu anabaki kuwa kuaminiwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mtazamo wa mtu hauwezi kubadilisha msimamo wa Mungu jinsi ulivyo, hauwezi kubadilisha injili ambayo tunaihubiri. Na sio tu hivyo, lakini kile kinachoendelea hakiwezi kuharibu kazi ya Mungu. Hakiwezi kuharibu kazi ya Mungu, kwa sababu kazi ya Mungu ni kazi ya Mungu. Ndio maana inaitwa kazi ya Mungu. Mungu anaitetea mwenyewe kazi yake. Hata kama mtu ataharibu, ataharibu, mwingine atasimama kuweza kujenga. Na sio tu hivyo, lakini sisi kama watumishi ni binadamu, tunakosea. Na hata ukiangalia, ukisoma vizuri Biblia, utaona kuna wanadamu, kuna watumishi mbalimbali wanaitwa mashujaa wa imani, kuna mahali walikosea. Petro alimkana Yesu Kristo mara tatu. Paulo mtume Yeye naye alichukuliwa na unafiki. Kwa hiyo kila mtakatifu unamuona katika Biblia alikosea. Kwa hiyo sisi kama ni waimbaji, kuna mahali pia tunaweza tukafanya nini? Tukakosea. Kama ni watumishi wa Mungu, ni maaskofu, ni mitume, ni manabii, kama wanadamu tunaweza tukakosea. Lakini kukosea kwetu akubadilishi wema wa Mungu, akubadilishi msimamo na mtazamo wa Mungu. Ni sisi tubadilike baada ya makosa yetu tuliyoyafanya. Na tunapobadilika, hiyo ni kwa ajili ya faida yetu. Yeah.
Sawa, mchungaji, mimi nashukuru kwa ambao tumezungumza kwa uchache, na una kipi sasa cha kushauri jamii au kama una neno lolote?
Ya kwanza namshukuru sana Mungu kwa ajili ya Swahili Gospel TV kwa kuja na kuweza kutembelea na kuweza kusikiliza na kuweza kutaka maoni yetu na hata kuweza kuzungumza na jamii. Najua kuna watu wanaotusikiliza, kuna watu wanaofuatilia vipindi hivi, na ni TV pendwa kwa kweli. Kwa sababu ni TV pendwa, inaelimisha jamii, inawafundisha watu kuhusiana na neno la Mungu, kuhusiana na mambo yanayoendelea katika jamii yetu. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kazi nzuri mnaifanya.
Shukrani.
Na jambo la pili, kuna mambo mengi ya kujifunza kupitia neno la Mungu. Tuko katika mwaka 2024 na huu ni mwezi wa 12. Tunatarajia kuuacha mwaka 2024. Ni wakati wa kila mmoja kuweza kufanya tathmini kuhusiana na maisha yake kwa mwaka wote mzima wa 2024. Na vile vile ni wakati wa kutafakari kuhusiana na wema wa Mungu, jinsi Mungu alivyokutendea. Kuna watu wengine hawana shukrani mbele za Mungu. Wametendewa, wamelindwa na Mungu, wameona baraka za Mungu, lakini unapofika mwisho wa mwaka kama huu hawana shukrani. Lakini wakati wa kurudi mbele za Mungu na kumshukuru Mungu na kumwambia Mungu asante kwa wema wako ambao umekuwa pamoja nami, na uwe tayari kwa ajili ya kupokea mwaka 2025. Lakini sio hivyo, ni wakati vile vile wa kutafakari kuhusiana na maisha yako binafsi. Je, umempendeza Mungu katika kipindi hiki chote kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12? Kama kuna mahali umekosea Mungu, ni wakati wa kurudi mbele za Mungu na kumwomba msamaha na kumwomba rehema. Kwa nini akupe tena mwaka 2025? Je, akupe mwaka 2025 kwa ajili ya kuleta uharibifu zaidi duniani? Jibu ni hapana. Mungu anakupa maisha ili uweze kutengeneza, kwa sababu tunaposherehekea, tunapoacha mwaka 2024 na kuingia 2025, tunaposema tunaufurahia mwaka mpya, maana yake umepunguza siku zako za kuishi. Unakaribia siku yako ya kufa. Maana yake ni kuna mwaka umeuacha, kuna mwaka unaoendea, unakaribia siku yako ya kufa. Sasa kama unakaribia siku yako ya kufa, ni vizuri kujioji kwamba je, utamwona Mungu au utaonana na Mungu? Ni vizuri kujiandaa sana kwa ajili ya maisha haya ambayo tulionayo. Mungu ametupa umri wa miaka kuishi miaka 70, 80. Baada ya hapo tunaondoka kwenye maisha ya milele. Kwa hiyo ni vizuri kujihoji pia, mpendwa mtazamaji wetu, kuhusiana na maisha yako. Na pale ambapo unajua nimekosea, basi ni kumwomba Mungu msamaha, kumwomba Mungu toba na kuanza upya na Mungu.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, tumeweza kuzungumza na mchungaji mambo mbalimbali, lakini kubwa amesisitiza kwamba mwaka tunaumaliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho mpaka huu mwezi wa 12, tujitathmini kwa yale ambayo tumeyafanya kwa mwaka mzima, lakini pia tujiandae vizuri katika kumtumikia Mungu kwa mwaka 2025. Mimi naitwa Deborah Senyagwa na hii ni Swahili Gospel TV.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.